Nimeona wale wachawi wamefika hapa Migori.
Ha?
Ndio,
Washindwe.
wamefika.
Unamaanisha wale wachawi wamefika hapa Migori?
Ndio, hadi mkubwa wao Sultana amefika.
Eh. Eh.
Muende mtoe Magero pahali hako kwa sasa hivi
Eh.
na mpeleke kaunti ingine.
Hello guys, this is Raf and welcome to this channel. We are glad that today at least tumepumzika kidogo, lakini bado pumzika, tunapumzika tu like 1 hour na hizo vitu zingine, mara vitu zingine zina happen, but I'm here to give you some information kidogo tu muweze kujua update vile kunaendelea. So tunashukuru tulifika salama, mliona video yenye tuliweka jana, Mama Magero vile chini vile alibehave. Tunaelewa kwa kila parent hivyo hiyo reaction ingekuwa tu lazima. So guys, mimi kitu naweza kuambia, nawashukuru sana nyi wote, all my followers, all my fans kwa support yenye mmetupea since tutoke hapa Nairobi kwenda Mpeketoni, tukatoka Mpeketoni tukafika mpaka hapa Migori, na nikatoka Migori nikaenda Bondo, nikatoka Bondo nikaenda Maseno. Na pia nashukuru pia kwa kuona mamangu for the first time, na manze ni God, ni God. So guys, keep us in your prayers. Tunajua wengi mnatuombea, sisi pia tunajaribu juu chini tuweze kuomba Mungu atupumzishe. Imagine December imefika na hata hatujapumzika chochote. And wacha nipe Chisaka time. Chisaka nda kwa kamera, nimpe time aweze kuongelesha. Hebu ongelesha watu.
Hope mko poa. Mi ndio kameramani. Leo mimi ndio nashika kamera. Maana tuko tu wawili kwenye msitu huu wa Migori. Venye mjuavyo, tunapitia hali ngumu, tunapitia shida ngumu huku, bali tunajikaza, si kama wanaume. Mi sina mengi. Alafu kingine Rafu, nilikuwa na kitu nilikuwa nataka kushare.
Share tu.
Wakati nilikuwa nimelala, nililetewa ndoto ya Magero. Magero alinitembelea.
Magero.
Okay, ni ndoto.
Oh.
Alikuwa amekujia ati ile pesa yake ilibaki. Akaniambia anataka hiyo pesa yake. Ilikuwa 4,990, 4990. So hiyo ilifanya hadi sikulala, niliamka mara hiyo hiyo. So mimi sijui maana hiyo ndoto ni nini, Rafu. Kama unajua sikuwa nikuambie, but nimeona tu nikuelezee. At least pia kama wewe unaweza kuwa mtabiri unielezee hiyo ndoto ilikuwa inamaanisha nini.
Mimi hata sijui kuinterpret.
Kwa sababu ilikuwa saa 6 usiku. 6 usiku.
Sijui kuinterpret, but tutajua tu with time, tutajua vile inamaanisha nini.
Kuja kwa ndoto.
Kama ni too early, ni very early Magero kutokea saizi, lakini anyway maybe kuna reasons zake. So guys, mimi kitu naweza waambia mazee, saizi penye tulienda saizi vile mnaelewa Magero ako mochari, na hiyo mochari lazima tena ilipwe guys, lazima ilipwe na ilipwe daily. Sisi wenyewe pia kumbukeni huku hatuna mtu yoyote, hatuna mtu yoyote, tunatafuta tu mahali pa kulala, tunatafuta tu kitu ya kula, na yote hiyo ni pesa. So we still need your support guys, tuweze kumalizana na hii shughuli. I thank God that my mom and the kids saizi wako sawa, though mwili bado haijapata nguvu vile, manake walikawia sana na hiyo dawa mwilini, but niliwadunga sindano wako fine. Mungu tu ndo tunampea shukrani. So vile mnaelewa tu manze, mpaka siku yenye Mtume Aziz akitokea atuambie kama tutazikaje Magero. Alafu ilikuwa tuende kwa chief tukachukua barua. Tulishaenda tukachukua, by the way, tulishaenda tukachukua barua ya Magero, na Bado tunaogopa kwenda pale kwa mam, tunangojea tulie ama Mtume Azizi, tumeomba sana Mtume Azizi atokee aweze kutusaidia na wazo vile tutafanya tuweze kutuliza ule mama. Maanake ule mama manzee, hata mimi nilimuonea huruma penye yako. Iliniuma sana kuona ile ndo nyumba naishi
Alikuwa anapiga nduru sana.
na Magero ndo kijana peke yake anategemea. Manake ndugu ya Magero huyo mwingine ni disabled, yani ni wale wanazaliwa hawezi tembea, hawezi ongea, ako tu hapo chini, yani amekaa tu chini 24/7. So guys, we are the only one to support that mom. We are the only one to give her everything that nani alikuwa anawapea. Anaitwa nani? Magero. So mimi kitu naweza waambia guys, keep us in prayers. We really thank you for the support pia. Everything is possible. Kila kitu inawezekana na Mungu, bora maombi. Naomba niweze kuomba.
Funga macho.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuja mbele yako siku ya leo. Nasema na asante Baba kwa siku ya leo, Mungu wetu umeweza kutuweka hai. Nasema Mungu wetu uweze kutuongoza katika hii vita, uweze kutuongoza kuweza kupigana na hawa wachawi wenye wameanza kuinvent vitu zingine zenye zinaua sisi binadamu. Weza kumlaza Magero mahali pema Jehova. Tupe uwezo wa kuweza kumsaidia mamake pia aweze kuelewa chenye inaendelea na aweze au atoe hasira kwetu Mungu wetu. Tunasema tunaomba hayo machache tukiamini.
Amen.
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 So guys, mimi ni kitu naweza ambia.
Mtume Aziz amefika. Sikuwa nimemuona.
Mtume Azizi kweli? Ama eh?
Ndiyo, ni mimi.
Oh, eh. Mtume Azizi, unajua tunahofia saa hizi mtu yote akitokea, tunahofia maybe si wewe, maybe ni wewe. Kuna mwenye alitokea ule mwenye alituambia sijui wewe si wewe, akaanza kunizunguka.
Ndiyo.
Nashukuru sana kwa kukuja Mtume Azizi. Hapa Migori tunateseka bwana. Tunateseka sana. Tunakuwa rejected kila mahali. Hatujui mtu yeyote. Mama Magero pia hatutaki saa hizi. Amekataa kutuelewa.
Nimeyaona yote. Na hata jana nilikuwa.
Ulikuwa?
Ndiyo.
Mbona Mtume Azizi kutokea basi tu tusaidie kama ulikuwa?
Singetaka kutokea kwa kuwa ningemuumiza mamake Magero na hata hange kusikia.
By the way ni ukweli, manake kama sisi tu ndo alikuwa anatupeleka mbio hivyo. Alikataa kutuelewa.
Ndiyo. Na hata angesema ati nyinyi pamoja na mimi ati tuliua mtoto wake. Ndio maana sikukuja. Sikujitokeza.
We. Sasa Mtume Azizi, tutafanya aje ndio tutafanya aje mambo na hii mwili ya Magero? Manake sisi sasa tuko stranded, hatujui tufanye aje. Mimi mwenyewe hata nimechoka, nimeisha, niko na stress mingi.
Pole sana. Lakini kila kitu iko juu yako.
Kila kitu iko juu yangu aje Mtume Azizi?
Namna ulivyomuona mamake Magero hana mbele wala nyuma. Na hata uliona ndugu yake Magero kwa kuwa yeye ni mlemavu.
Ndio niliona.
Magero hana familia ingine ila tu mamake na ndugu yake mlemavu.
Kai.
So inawabidi nyinyi wawili muone, mamuangalie namna mtamsaidia huyo mama kwa kuzika. Amna namna Magero atapumzika mahali pazuri.
We.
Kuna Mtume Azizi nikiuliza, natumai saa hii Mahali yako ako sawa na tunaweza shughulika venye tunaweza ongea na mamake akubali tumpeleke nyumbani.
Ndio maana nimekuja hapa ili niwaeleze, kwa kuwa nimeona wale wachawi wamefika hapa Migori.
Ha?
Ndio.
Washindwe.
Wamefika.
Kai.
Unamaanisha wale wachawi wamefika hapa Migori?
Ndio. Hadi mkubwa wao Sultana amefika.
Eh.
Kai, kai.
Eh.
Kai. Nilisikia mahali.
Ule jina ule
Nilisikia.
yule mwenye alikuwa anatajwa Sultana.
Ndio.
Aje. Kwa nini wamekuja?
Wamekujia mwili wa Magero. Ndio maana nimekuja hapa ili niwaeleze
Kai.
chenye mnafaa kufanya.
Hai, tumefika tu jana, jana tu.
Na wamejua aje?
No, hili ndio swali la shida. Wamejua aje?
Unavyojua kuna dawa yao ambao walitengeneza na walimdunga Magero nayo.
Ai, aje sasa. Na tukiambia madaktari waweze kuichomoa hiyo dawa.
Haiwezekani.
Kai. Na walijuaje tu
Unamaanisha Mtume Azizi, huyo Sultana na hao madaktari wake wote wako
Ndio.
wanatafuta mwili.
Ndio.
Wanataka waifanyie nini?
Waendeleze walichoanza.
Na
So nimekuja niwaeleze, muende mtoe Magero pali hako kwa sasa hivi
hey.
na mpeleke kaunti ingine
Kai.
isiyo Migori.
Tumtoe hapa Migori.
Ndio.
Na tulishampeleka kwa mochari.
Mtaenda mtoe huko.
Na
Hiyo pesa nililipa imeenda tu hivyo walai.
mtoto
Sasa Mtume Azizi tumtoe.
Itabidi mtoe huko mpeleke pahali pengine.
Hiyo tena ni pesa nyingine ya driver kubeba mwili.
Lakini hao wachawi shida yao ni nini?
So kumaanisha hawa watu wako tu huku tu.
Ndio.
Yaani mpaka mkubwa wao amekuja. Kwani hiyo dawa wamemdunga inakaa aje ndio mpaka wote wanakuja? Ama hiyo ndio the only medicine wako nayo?
Ndio.
Alafu usikii ukumbuki ule lab technician alisema ati kuna dawa inafaa afufuliwe nayo.
Kai.
I think ni hiyo ndio wanaitafuta. Iko ndani ya mwili ya Magero.
Kitu kingine, mkimtoa Magero hapo na mpeleke pahali pengine, msifanye video wala kupiga picha karibu na hiyo mochari.
Mtume Azizi, tumekusikia sana, tumekusikia. Tutafanya video karibu na hiyo mochari ama place tutakuwa tumempeleka. Lakini swali langu ni tunaruhusiwa kufanya video mbali na huko?
Ndio.
Oh.
Lakini si karibu na hiyo mochari.
Sawa Mtume Azizi, tumesikia. Tutaweza kuzingatia chenye umesema. Sasa sijui muda ni gani ya kumtoa pale kwa ile mochari. Manake lazima nijipange na pesa tena ya kutoa mwili wake pale mochari kumpeleka kaunti ingine. Unajua hiyo tena ni pesa.
Nawapea siku 3 kama bado mnatafuta namna ya kumtoa hapo. Nami pia nitaendeleza kuwazuia ili wasikufikie.
Asante Mtume Aziz.
Mtume Azizi, asante sana, lakini niko na swali.
Ulisema nyanya kuna vile hao watu pia walikuwa wanamtaka.
Ndiyo, nilijaribu kuwazuia lakini bado wanaendelea kumtafuta. Ndio maana nakwambia niko na kazi nyingi la kufanya.
Mtume Aziz,
Msikufe moyo kama mjaniona.
lakini tutakapokuita utakuja.
Ndiyo,
Na sasa Mtume Aziz sasa okay. Na huyu mama Magero mwenye saizi sasa saizi mtoto mwenye alikuwa anategemea amefariki. Sasa tutamsaidia aje? Maanake alikuwa vile alikuwa analia pale, mimi ilinigusa. Tutafanya aje ndio aweze even after kubari mtoto wake? Kama huyo mtoto wake ndiye alikuwa tegemeo kwake, alikuwa anasema yeye huyo Magero ndiye alikuwa anamtumia pesa. Tutafanya aje Mtume Aziz?
hilo na kuachia.
Mtume Aziz, mimi mwenyewe niko na mamangu pale nishampata. Niko na watoto wa dadangu nafaa niwalishe pia.
Hizo ni baraka tu zote ambavyo mnapokea nyinyi wawili. Mkiendelea kutenda wema, baraka zinaongezeka.
Sawa Mtume Aziz.
Na nafurahi sana na nyinyi wawili kwa kuwa mko na roho mzuri sana wa kusaidiana.
Asante Mtume Aziz. Nitawahi nona.
Alafu sijali. Yataisha. Kuna siku
Nashukuru sana Mtume Aziz, nimeweza kuona mamangu hii Disemba. Nilikuwa natamani sana kuona at least kukula na mamangu sahani moja hii Disemba. Na ninaona nimekutana naye, lakini bado naona sitaweza kukaa naye chini. Manake vitu zingine tena zina happen zenye sikuwa na expect. But all in all nitafanya chenye umeniambia nifanye ili kuweza kusaidia watu wengine. Manake mwili utakapopatikana, mwili wa Magero ukipatikana, niko sure mambo yataharibika tena. Ni kama tutarudi tena A ama to zero.
Ndiyo, ndiyo, ndio maana najaribu kuwazuia, na hata ndio maana nimekuja ili niwaeleze kwa kuwa wako karibu.
Na Mtume Aziz, wakifika kwa hiyo mochari yenye iko hapo, au huyo Sultana na wenzake wakifika hapo kwa hiyo mochari hawataonekana kwani? Ama wao wako na nguvu zenye hawaonekani na watu?
Hilo nikikueleza hautaelewa, kwa kuwa Sultana anaweza hata geuka daktari mkuu.
hey, shindwe. Kai. So,
Akona nguvu zake za kigiza.
lakini hawatapata mwili wa Magero, hawatampata.
Fanyeni juu chini ili mtoe Magero hapo,
Sawa Mtume Aziz.
na hata nitawaonyesha hiyo mochari mtampeleka.
Ni sawa Mtume Aziz. Wacha umetupea siku 3. So ni leo, kesho na kesho kutwa. Tutajaribu juu chini Mtume Aziz. Tujaribu juu chini. Siwezi kukubali chenye nimefanya. Nimetoka Mpeketoni huko mbali, tumespend, alafu tunafika huko tena ianze zero.
Inabidi tumejikakamua. Tuone venye tunaweza, kwa sababu huo mwili ukichukuliwa tutakuwa tumefanya kazi ya bure kutoka Mpeketoni. Atakuwa pia tuta disappoint pia Mtume Aziz. So wacha tufanye venye Mtume Aziz anasema.
Tutoe mwili atupeleke mbali, yeye mwenyewe atatueleza tupeleke wapi, bali sisi hatujui penye atapeleka mwili, lakini tuutoe tupeleke penye atatuambia. At least hizi shida zote ziishe.